Bwana sawa. Tumerejea kwenye round table, tunaizungumzia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo kikosi kimechaguliwa jana na Hemed Morocco. Je, kikosi kitatuvusha? Bwana mzee wangu mzee Google, timu ambayo imechaguliwa timu ya taifa ya Tanzania, wewe namna ambavyo umeitazama inatuvusha kwenye mchezo dhidi ya Kongo, michezo miwili
Huwezi kujua, kama mimi siwezi kujua kwa sababu mi wachezaji kweli nawajua, na nchi hii wachezaji kweli hawaiti kuja timu ya taifa. Sio kwamba hakuna wachezaji, sisi tunao, wako nje kwa wachezaji kibao wa Tanzania halisi kabisa, lakini hawaitwi
ambao ni wakina nani hao?
wengi sana. Siwezi kukutajia majina muda huu, nataka uje kwa muda mwingineo ndio nikupe majina, sio sasa hivi.
Kikosi lakini umeridhika nacho?
Kikosi sijalizika nacho kwa sababu gani? Timu ya taifa mimi naijua. Morocco kweli kocha ujue, lakini wachezaji hana. Wote wanaopewa timu ya taifa makocha. Unaona, lakini wachezaji, kwa nini TFF inashindwa kuwaita wachezaji wale kuja hapa? Ilikuja timu ya taifa hapa hawa Algeria hawa. Unaona hiyo? Listi mzima timu ya taifa wanacheza mpira nje. Kufungwa ni matokeo ya mpira, lakini waite uone juhudi zao. Lakini sisi hapa hapana, tumemng'ang'ania Samatta tu. Yeah.
Sasa ndio mchezaji wetu.
Wapo wengi nje, sio Samatta peke yake. Hata Samatta ukimuuliza atakwambia wengi. Yeah. Tena ukaenda kama hapa Uingereza hapa ndo hata ukiwaweka kwenye sufuria wanajaa. Wachezaji wengi wako nje wanacheza mpira, wachezaji wazuri. Timu ya taifa iko tayari, waitwe waje.
Sasa hivi Taifa Stars kikosi ambacho kimechaguliwa kiko sawa?
Kwangu mimi ilikuwa kidogo tu. Kidogo tu. Nilikuwa namtaka Msuva. Ni listi yangu mimi nilijaribu kuitaja kwamba namtaka Samatta, namtaka Msuva kwa sababu ya experience. Umeelewa bwana? Pia nikamhitaji na Kibu Dennis kwa sababu ya ni winga. Unajua Kibu Dennis ni winga mwenye nguvu. Umeona?
Kaitwa.
Yes, kaitwa ndio. Nimefurahi kumuona kaitwa pamoja na Haji Mnoga. Nimefurahi kuwaona watu. Lakini ilikuwa bado kuna watu wawili niliokuwa nawahitaji mimi. Simon Msuva na Aishi Manula. Lazima tukubali kwamba tuna upungufu wa magolikipa ambao wanaofanya vizuri katika nchi hii. Waliokuwa wengi wanashika nafasi za pili kwenye vilabu vyao Tanzania. Hakuna mchezaji, hakuna golikipa ambaye tunaweza tukawa tunamtegemea anaanza first 11. Hakuna. Lakini mimi binafsi ningemuomba kocha wetu amuite Aishi Manula, kwa sababu kwangu mimi binafsi sione kama kuna golikipa hata huyo Ali Salim, kwa sababu Ali Salim mwenyewe yuko benchi na hawezi kumweka benchi Aishi Manula. Aishi Manula yani hakuna, mimi nakwambia wangemuita Aishi Manula kwa sababu ana uzoefu mkubwa. Tunakwenda kucheza na Kongo ambao tayari wako vizuri wale. Umeona bwana, tunaweza tukaja kutia aibu, lakini naamini tukijiandaa vizuri kwa kikosi tulichokuwa nacho tutafanya vizuri. Mimi naamini hivyo, tutafanya vizuri. Kikubwa tu kocha ajitahidi sasa hivi na TFF waungane kuhakikisha kwamba wanaita wachezaji wale ambao wana uwezo wa kutosha sana. Tumeona kuna kitu cha ajabu sana kimeonekana. Kuna namba 3 ile wameita namba 3 watatu. Unamuita Shabalala namba 3, unamuita Pascal Msindo namba 3, unamuita na Kibabage namba 3. Unaenda kuwafanya nini wote hao? Unawaita wa nini? Na wakati una namba 3, chukua namba 3 mmoja wawili. Hao wengine wote wa nini? Wapo wachezaji wengi wazuri wanatakiwa wawaite ili waweze kulitumikia taifa vizuri. Umeelewa bana? Kwa kitu kama hicho wanatakiwa waache kwamba kupangiwa. Kama yule kocha anapangiwa, atoe taarifa na aseme mimi namtaka huyu, namtaka huyu. Msituitie tu watu kwa sababu tu kuna pesa za mama. Unaweza ukatengeneza mazingira yako. Mama ameandaa mzigo, mkishinda mechi milioni 500. Wewe unachukua zile milioni 500 unamuita mtu ili mkagawane. Sio kweli. Tuitieni wachezaji ambao tunawajua. Sasa hivi hapa kama kapteni wa mashabiki naongea mpira na nazungumza wachezaji ambao wanatakiwa. Kibu Dennis ndani, Aishi Manula ndani, Samatta ndani, Msuva ndani. Hakuna wachezaji ambao tuko nao kwenye taifa hili kama hao ambao tuliowazoea sisi wanaweza katupushi. Kwani tumeenda kutoa sare kule ugenini, tunaenda AFCON. Tulikuwa na watu gani? Si ndio hao?
Hawa
Sasa kwa nini usiwaite? Wewe unasema kwamba huyu labda yuko bench, Aishi Manula yuko bench, Salimu yuko wapi? Kibu Dennis yuko bench, nani anayemweka? Mimi nakwambia hivi, Kibu Dennis pale. Hata huyo SGR unamuita SGR, benchi analikalia. Chasambi akifumuka pale, huyu benchi analikalia kwa sababu hana uwezo. Kwa hiyo tuitieni wachezaji ambao wanaweza, wana spidi ili Kongo tuwanyooshe hapa. Wakija kutetema mbele yetu hatuwaelewi.
Bwana sawa, naona umekula zako usinga huyo.
Usinga au kapteni wa mashabiki wote Tanzania, East Africa Mashariki na Kati, Kizinga JR Kagongo Finance.
Bwana sawa. Chama lenyewe hili kweli litatuvusha dhidi ya Kongo?
E bwana, linatuvusha. Mara mechi ya mwisho ya Taifa Stars alikuja Juma Hayo hapa.
Asubuhi kama hii tukawa tunazungumza, alijaribu kuniuliza swali la kuwa bwana, tutatoboa ama la. Nilimwambia kama tutajipanga vizuri tutatoboa, na ndo kilichokuja kutokea katika mechi ya mara ya mwisho hapa ya Taifa Stars. Kwa hiyo mimi kikubwa ujumbe wangu umfikie mwalimu na benchi lake la ufundi. Waliowaita ndio waliowaamini. Wasitupangie kikosi ni kwa sababu tu ya jina la fulani, wapange kwa jinsi walivyoita. Yaani mwalimu umeita, unaamini mchezaji ana uwezo fulani. Sasa angalia timu tunayokwenda kucheza nayo ina watu gani, na wewe umeita watu gani watakao kuvusha baina ya mpinzani wako. Yote kwa yote, mwalimu tunamwachia jukumu hili, na ninaamini kwa 100%, Kongo 11, Taifa Stars 11 ndani ya uwanja. Kwa hiyo tutashibishana nguvu na ikiwezekana tukapata ushindi. Tuko sawa sawa kabisa. Mwalimu na benchi lake la ufundi, ili jambo walisikilize ninalolizungumza kwamba waliowaita ndio wanaowaamini na ndio watu, na sisi pia tunabidi tuwaamini kwa sababu yeye ndio mwalimu. Atufanyie jambo ili tuweze kuiona Taifa Stars kama ya mechi iliyoisha jinsi gani imetafuta ushindi, kwa sababu walicheza kwa kujiamini, walicheza kwa kuwa tunahitaji kitu fulani.
Sawa mzee, kwa dakika moja tunatoboa.
Mimi ninaamini kama tutakwenda na miundombinu mizuri na mikakati iliyokuwa madhubuti, tunaweza kutoboa, kwa sababu Kongo ni wale wale na sisi ni wale wale. Ila watambue wachezaji wetu wa timu ya taifa kwamba sisi tunahitaji nafasi ya kwenda, na jukumu hilo liko mikononi mwao. Washike mawazo ya mwalimu, wajue mwalimu amewaelekeza nini, basi wajue sisi wa Tanzania tuko nyuma yao kama mashabiki wa 12 kuwapa sapota wao.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Asante.
E bana, sawa wazee wangu, asubuhi kwenye kile ambacho mlikuwa mnakitazama kwenye round table kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania ambayo jana Hemedi Suleiman Morocco ameita. E bana, mimi kutokea zangu makumbusho asubuhi kwenye kile ambacho umekizungumza kuanzia kwenye warm up, round table, Mr. Reporter Nasibu Mkomwa 92.1, hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.